Kuhusu sakata la video 400 za ngono kuvuja, kuna taarifa mpya kutoka kwenye blogs tofauti tofauti nchini Equatorial Guinea. Zinaripoti kwamba moja ya wanawake aliyekuwepo kwenye moja ya video hizo ameweza kuchukua maisha yake mwenyewe, yani amejiua baada ya kuona video ya ngono yenye sura yake ina trend kwenye mitandao ya kijamii huko Equatorial Guinea. Sasa hii ni moja ya post ambayo imeweza kupostiwa na page ya Samisago. Kwenye upande wa comment hapa kuna jamaa anaitwa Big Daddy TZ anasema nani alivujisha hizo clip? Huyu anaitwa Sabina Abdallah anasema sijaona jamaa, anahitaji kuziona hizo clip. Huyu anaitwa Doroth anasema sema jamaa anapenda kuchezea wanawake sana. Just imagine mwanamke kama huyo amepoteza maisha. Ni kwamba sipendi kabisa mambo ya connection, ila huyu baba kiboko wa kunifanya nizunguke posta nzima kutafuta wifi ya bure kwa huyu anaitwa Cox Dawaya anasema da, ukifika ya 300 lazima macho yapate malenge ni ya 70 tu, niko hoi. Umeona bana. Huyu anaitwa Sheikh anasema huyu dada nimeona video zake mbili, yeye mwenyewe si alikuwa anafurahia kabisa, ila alilala mezani. Unaona bana. Huyu anaitwa Bim underscore Praizo anasema anapenda kuchezea wanawake. Huyu anaitwa Poknat anasema jamaa anajua sana kwa hizo video zake. Umeona bana. Huyu anaitwa Suraia anasema nimeona akichezea wanawake, yani da, ila sio wanawake jamani, sijui hata tupewe nini. Mke wa mchungaji ana shida gani kuzalilika kama hivyo? Huyu anaitwa Mjeshi Msofe anasema tamaa huzaa dhambi na dhambi huzaa mauti. Just imagine jamaa ametembea na wanawake zaidi ya 400, umeona, na wote kawa rekodi. Huyu anaitwa Scoby anasema ndo yupo katika zile clip nilizozituma, nikamwangalia, nilijua nilitaka nisikitike, lakini huyu jamaa ni kiboko, wanawake 400.